Na baada ya upande wa klabu ya Simba kupoteana kwenye upande wa michuano ya Kombe la Mapinduzi, sasa naweza nikasema kwamba maamuzi magumu yanaendelea kufanyika ndani ya klabu. Tayari imetangaza orodha ya wachezaji ambao kabla ya dirisha kufungwa siku chache zijazo, basi tayari kuna wachezaji ambao watapewa mkono wa kwaheri, na mkono wa kwaheri unaanza hii leo, na kama kawaida wataanza kuposti mchezaji mmoja baada ya mmoja kwa wale ambao wanasepa ndani ya klabu hiyo. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba kabla tujakwenda kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao wanataja kwamba kutemwa kwenye dirisha hili dogo, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi kwa upande wa klabu ya Simba kwa wale wachezaji ambao wanatajwa kwamba watasepa dirisha hili dogo. Moja ya mchezaji ambaye tayari kwa upande wa klabu ya Simba licha ya kumsimamisha hawakuweza kutoa taarifa kwamba mchezaji huyu atatolewa au atauzwa, lakini kwa taarifa ambayo iliyopo ni kwamba Nasoro Kapama ni mchezaji ambaye tayari kwa upande wa klabu ya Simba yeye anasepa na anaelekea kucheza ndani ya Mtibwa Sugar, ambapo inaelezwa kwamba tayari ameshasaini kandarasi huko baada ya maamuzi ambayo Simba wameyaamua. Lakini pia mchezaji mwingine ni Shabani Chilunda. Shabani Chilunda anatajwa kuingia ndani ya KMC. Kwa taarifa ambazo nimeweza kuzipata za awali ni kwamba Shabani Chilunda huenda akajiunga na klabu ya KMC na ndani ya kikosi hicho cha Simba na atasepa ndani ya timu hii. Yote ni kutokana na namna ambavyo kwa upande wa klabu ya Simba wamepangilia zaidi wale wachezaji ambao bado hawapo kwenye ubora. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anatajwa ni Moses Phiri. Taarifa ya awali ni kwamba Moses Phiri yeye mwenyewe baada ya kuona apati nafasi kwenye kikosi cha kwanza aliwaambia uongozi kwamba anataka kusepa, licha ya uongozi kutokuwa tayari kwa upande wa Moses Phiri, akasema kwamba yeye nafasi imekuwa ni finyu, kwa hiyo afurahishwi na mazingira hayo. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Simba imetolewa taarifa kwamba anaweza akasepa. Lakini pia mchezaji mwingine ni pamoja na Aubin Kramo. Aubin Kramo tunafahamu pia moja mchezaji ambaye amekuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu alipokuwa kule ASEC Mimosas, lakini alipojiunga tu na Simba mambo yakawa ni tofauti, majeraha ya mara kwa mara, mambo yakaenda ndivyo sivyo. Hivyo taarifa ambayo imeweza kutolewa ni kwamba kwa upande wa Aubin Kramo atasepa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia kitu cha kushangaza zaidi ni kutokana na namna ambavyo Simba wanataka kuboresha kikosi, wachezaji wawe vijana wengi zaidi. Sasa taarifa ambayo imeelezwa ni kwamba Saido Ntibazonkiza tayari naye pia huenda akapewa mkono wa kwaheri, licha ya kuwa ni mchezaji ambaye anaanza mara kwa mara. Inataja kwamba kuna mchezaji mwingine ambaye ataingia ndani ya kikosi hicho. Hivyo hii ni taarifa ambayo huenda ikawa ni taarifa ambayo ya kushtusha zaidi kwa upande wa Saido kusepa ndani ya kikosi hicho, lakini mambo ndivyo yalivyo. Mchezaji mwingine ambaye anatajwa ni Mohamed Musa. Tunafahamu bwana mdogo huyu, kipindi ambacho anasajiliwa alikuwa anatazama kwamba anaweza akaleta mafanikio makubwa zaidi ndani ya kikosi hicho. Hivyo taarifa ambayo imeweza kutolewa ni kwamba Mohamed Musa naye pia ni mmoja mchezaji ambaye ataachwa ndani ya kikosi hicho kulingana na kile ambacho kwa upande wa klabu ya Simba wanakitazama. Lakini pia Jimson Mwanuke naye pia ni mchezaji ambaye ataachwa ndani ya kikosi hicho, na taarifa ambayo imeripotiwa ni kwamba huenda akaingia Coastal Union ama Mashujaa kulingana na namna ambavyo mambo yalivyo. Mchezaji mwingine ni Abdallah Hamis. Coastal Union ya pale mkoani Tanga wametuma ofa ndani ya kikosi hicho cha Simba cha kumhitaji Abdallah Hamis kwa mkopo kutokana na kushindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, na bado kwa upande wa klabu ya Simba wameongeza kiungo Babakal, tumeweza kuona ambaye ameingia ndani ya kikosi. Kwa hiyo kwa kuliona hilo kwa upande wa Coastal Union wakatuma maombi. Lakini pia bwana mdogo Ahmed Feruzi ambaye amekaa kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba, taarifa ni kwamba naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watasepa ndani ya kikosi hicho. Hivyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba tayari na wenyewe pia watatoka ndani ya kikosi hicho.